Kataa hayo maisha, leo kataa huo utambulisho, leo kataa huo mwonekano, leo kataa huo mfanano, huo mfanano kataa, huo utambulisho kataa, na kataa utambulisho ambao nimepewa leo, na ukataa utambulisho ambao nimepewa. Yule mwanamke ambaye alikuwa akitokwa na damu miaka 12, maandiko yanamjua kama mwanamke atokaye na damu miaka 12. Huo ndio utambulisho wake, huo ndio utambulisho wako. Pengine na wewe una utambulisho wako ambao wanakutambua kwa utambulisho huo, wanakutambua kwa namna hiyo. Leo nafuta utambulisho, leo nauondoa huo utambulisho. Yule mwanamke akabadilishiwa utambulisho, rakapashete eriamakatakapa ratokoshata kwenye mstari wa 34 imashata Marko 5 akabadilishiwa utambulisho ikamashata akamandona makapa. Hata leo wewe unabadilishiwa utambulisho wako, leo unabadilishiwa utambulisho. Leo omba kwa imani, omba kwa imani, mwambie Bwana, hii hali sitaki tena, haya magonjwa ambayo yamenipa utambulisho, yamenipa utambulisho wa kuonekana ni mgonjwa, ya kuonekana ekapararabosada mwenye ukimwi. Hata kama una ukimwi, wewe omba, tamka, Bwana anaweza kaondoa ukimwi ndani yako, anaweza kaondoa haya magonjwa ndani yako, akaondoa eshatarara reke parana makapa yatakatokosapa eria mama mama manduna makapa ekatakapa ratokosapa eria mashotokosapa eria manduna mama mama eria bakatakaparabasata yandakamanduna mama. Huo utambulisho shata unaondoka, naondoa, navua vazi la utambulisho ekamanduna mamashata. Bartolomayo kipofu alivikwa vazi ekamandona la utambulisho ambalo watu wote ambao ni vipofu ombaomba wa mji wa Yeriko walikuwa wakipewa mavazi yanayofanana ambayo wanatambulika kiserikali ya kwamba hawa ni ombaomba, ya kwamba wanatambulishwa ombaomba. Lakini Bartolomayo alipoitwa na Yesu, maandiko yanasema ya kwamba akalivua vazi lake akalitupa, akavua vazi lake akalitupa, akamwendea Yesu. Na wewe leo vua vazi la utambulisho hiyo, vua vazi, vua vazi la utambulisho wa magonjwa, la utambulisho wa masikini, na vua utambulisho. Leo namwendea Yesu nikiamini kwamba eshatakapa sitakuwa masikini tena, sitakuwa mgonjwa tena. Razakapeshata eriabakapa rakosata. Unatambulisho wa mgumba, wanakujua kama ni mgumba. Hebu ondoa, sema mimi sio mgumba, mimi na watoto nitazaa. Eshatakapa rakosakapapa. Au mapepo ondoka, ondoka. Hebu ondoa mapepo hayo ambayo yanakutambulisha kwa ubaya. Sema naondoa kila mapepo ambayo yanatambulisha kwa ubaya, yamenifunga nitambulike vibaya. Eshanaranamakapa rakosakapapa eriamamandura mashata. Yule kijana ambaye alikuwa na kancha wa Gerasi alikuwa tambulikana kama yeye ni chizi, watu wanajua ni chizi kwa sababu mapepo walimwekea utambulisho aonekane yeye ni chizi, walimwekea utambulisho aonekane kwamba yeye ni mwenda wazimu, ana akili timamu, watu wakawa mdharau. Lakini Marko 5 mstari wa 20 maandiko yanasema kwamba na watu wakastajabia, wakasema, je, huyu si alikuwa chizi? Huyu si alikuwa mwenda wazimu? Huyu si alikuwa uchi? Hata wewe siku ya leo wako watu watabisha, watasema kwamba ni yeye au tunamfananisha, maana juzi juzi kati alikuwa masikini, alikuwa ombaomba, alikuwa tegemezi ramamamashata, lakini Bwana kambadilisha utambulisho. Leo nabadilisha utambulisho wangu, leo nabadilisha, nabadilisha eshandakapa. Hebu anza kuumba, umba, tamka, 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 unatamka ndivyo unavyoumba. Sema mimi ni mzima, mimi ni tajiri. Hebu umba kwa maneno kinywa chako, umba, umba utambulisho wako, hebu jiumbie utambulisho, hebu tamka, tamka, mimi sio eshata, mimi sio mjane, eshata mimi sio masikini, mimi sio kapararabo, mimi ni tajiri, ikamandora makapa, mimi sio ombaomba, mimi sio mgonjwa, ishamararaba rekapasete rekamandora mamashata. Leo nabadilisha utambulisho wako, leo nabadilishiwa utambulisho wako. Unavyoomba ndivyo nguvu ya Mungu inakusaidia. Ramashatata rakapasete, mimi ni tajiri, mimi nitasaidia ndugu zangu, mimi eshatata nitaoa, eshata utaolewa. Tambulika, tambulika hivyo ikamandora makapa rakatakapo, wanakutambua kama ni mtu ambaye unajiuza. Maria Magdalena alikuwa anajiuza, kule mapepo alimwekea utambulisho, mapepo alimwekea utambulisho wa ukahaba, aonekane kahaba, lakini Yesu akatoa pepo saba, akawa sio kahaba tena. Lakini wewe leo anafanya onekane hivyo ni mapepo wanafanya onekane masikini.
Ni mapepo wanafanya onekane unajiuza, ni mapepo wanaonekana onekane malaya, shata ni mapepo rekesakata. Leo tunaondoa haya mapepo yote ambayo yamekutambulisha wewe. Tamka, sema leo naondoa mapepo ambayo yamenitambulisha vibaya, naondoa, naondoa, naondoa. Teketea. Ukiomba unafunguliwa, ukiomba unapata, ukikaa kimya hautafunguliwa. Omba, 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 hata kama hujui kuomba, wewe sema tu kwa jina Yesu, kila mapepo ambayo yamenibebesha utambulisho leo yaondoke ndani yangu, leo yaondoke ndani yangu. Anza kuondoa mapepo hayo. Pengine kuna pepo limekaa kwenye tumbo, limekuwekea ugumba, hiyo ni pepo. Wewe sio mgumba, hiyo ni pepo. Ondoa utambulisho wa ugumba huo, ondoa, ondoa. Yamkini wewe unakataliwa kila unapoenda, wamekuwekea utambulisho wa kukataliwa, hiyo ni pepo limekufunika ili ukataliwe, ili usipende. Katakapa, naondoa kitambulisho cha kukataliwa, naondoa utambulisho huo, ondoka, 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 ondoka. Shandarabakapa, yamkini kwetu kwenye ukoo wenu huwa mnadhaliwa na kuachwa, huwa amedhalishwa, mnadhalishwa na kuachwa, mnadhalishwa na kuachwa. Wewe kataa, kataa na yeye katararabashete. Mama yako alidhalishwa akaachwa, mama yako mdogo naye akadhalishwa akaachwa. Huo ndio utambulisho kwenu ya kwamba mnadhalia nyumbani. Wako watu kwa huwa haolewi, huwa haolewi, na wengine huwa wanachelewa kuolewa, wamewekewa utambulisho. Eshatakapa, nakataa, nakataa, moto nawaka, moto nawaka, rimashatatata rikaposatakata rekezikamando moto shamamama rekeshandarababa rakosandaramamama ikapashete wanaungua mapepo, hebu wachome moto, washa moto, washa moto, wateketee wote, wakuachie, waachie mwonekano wako, waachie roho yako. Hawa wanaachia, hawa wanateketea, hawa wanaugua, wanaachia, wanakuachia. Kuna mtu anaachiliwa hapa ndani, kuna mtu anaachiliwa, anaachiliwa, magonjwa yanamwachia, balaa inamwachia, madeni yanamwachia, umaskini unamwachia, magonjwa yanamwachia. Hayo mashata rabababa, omba kwa ajili mwana wa Mungu, mapepo yanakuachia leo, mashetani yanakuachia, vifungo vyao vinakuachia, balaa waweza kutwika vinaondoka. Hizo zinaondoka. Moto umewaka, moto umezidi kwenye ulimwengu wa rohoni, watu wanafunguliwa, watu wanakombolewa. Shandarama ekaparadabashete, nabadilisha utambulisho wangu. Hebu tamka maneno, sema leo nabadilisha utambulisho wangu, leo napewa utambulisho mpya, leo nabadilishiwa utambulisho wangu, leo napewa jina jipya, napewa jina jipya. Bwana Mungu akamwambia Ibrahimu, toka kwenye nchi ya baba yako, nenda mpaka nchi ambayo nitakayo kuonyesha. Ukifika huko nitakupa jina jipya. Shata akapewa jina. Mungu akamwambia kwamba nitalikuza jina lako, nitalikuza jina lako. Leo jina lako Bwana alikuze, akuongezee utajiri, akuongezee mafanikio, akuongezee. Shata, ongezeka, ongezeka. Shata rabakapa, naachia baraka ongezeko, ili jina lako libadilike, uwe tajiri, baraka ongezeko, uwe na watoto, baraka ongezeko, uolewe, uolewe, uoe. Shata rababashete na yeyote amekabebeshwa utambulisho usio wake, pepo. Huo utambulisho ni pepo umewekewa ili pepo hilo likutambulishe kwa wewe ni masikini. Ndio maana kuna mtu hapa, kila biashara ukianzisha inakufa, kila biashara ukianzisha inakufa. Hakunaga biashara ukaanzisha ukafanikiwa, hakunaga jambo likaanza likafika vizuri. Kuna roho ya kuzaa mapoza. Mji wa Yeriko ulikuwa na utambulisho wa kuzaa mapoza, kwamba chochote ambacho nakianzisha huwa kinakufa. Chochote, hakuna jambo kanisa likafanikiwa, kwa sababu mji una utambulisho, na utambulisho kulikuwa kuna nguvu ya giza ikitawala mahala pale, ili kuleta utambulisho wa mji. Pengine na wewe kwenu kuna utambulisho ambao kuna namna mnafahamika, kuna namna mnasifika, lakini siku ya leo shatakapa na hesabu mpaka tatu, nguvu ya Mungu iachiliwe mahali hapa. Kuna watu wanabadilisha utambulisho wao, ile pepo linaondoka. Madhabahu inayosimamia utambulisho huo, hiyo madhabahu inayosimamia utambulisho huo, leo naiamuru hiyo madhabahu ya kwenu, madhabahu ya kwenu, madhabahu ya mtaa, madhabahu ya pale unapoishi, madhabahu ya asili ya kwenu, leo naiendea madhabahu, leo naiangusha madhabahu. Faulu usiwe msaada wa familia ila yako, piga shata na kuona hivyo, ukisikia tu mshahara, kuna nguvu inakuchukua hii mako ambayo Bwana leo anakubadilisha utambulisho huo. Navunja madhabahu ya baba wako, naona kuna namna inawatengeneza wote, inawalazimisha muwe sawa sawa, mfanane, sifa zenu zifanane. Hey, ratakatoko shata shata reko shata. Mwombe.